Inawezekana kwako wewe ikawa ni habari ya kushangaza sana, lakini kwa watu ambao tayari wamesha experience issue kama hizi basi sio habari kubwa. Lakini katika namna moja ama nyingine ni habari ambayo inaweza ikakusisimua. Anyway, ni story ambayo inamuhusu jogoo mmoja ambaye yeye amehukumiwa kuchinjwa baada ya kupiga kelele. Sasa mahakama ya Nigeria imeamuru kuchinjwa kwa jogoo siku ya Ijumaa baada ya malalamiko ya majirani kuhusu kuharibu mazingira kwa kelele. Vyombo vya habari vya nchini humo vimeweza kuripoti tukio hilo. Lakini pia mahakama katika mji wa kaskazini wa Kano ilitangaza jogoo huyo kuwa kero kwa mtaa huo baada ya kuwika mara kwa mara, ambapo majirani wawili walisema kuwa huwanyima usingizi. Sasa hiyo ni ripoti ambayo imetolewa na moja ya tovuti ya Premium Times kuhusiana na tukio hilo ambalo jogoo bana ameonekana kero katika mtaa kutokana na namna ambavyo ameweza kuwika mara kwa mara. Sasa majirani wawili wakashindwa kuvumilia, wakaamua kumpeleka jogoo mahakamani kutokana na kelele hizo, na mwisho siku taarifa zinasema jogoo ameweza kuhukumiwa kuchinjwa. Sasa mmoja wa majirani hao, Yusuf Mohamed, aliiambia mahakama kuwa kuwika kwa jogoo huyo bila kuchoka ni kukiuka haki yake ya kupata usingizi mwanana. Sasa Isiaku Shuaib aliambia mahakama kwamba alinunua kuku huyo kwa ajili ya sherehe ya Ijumaa Kuu na akaomba apewe hadi sikukuu ya Kikristo kabla ya kumuua kwa ajili ya karamu ya familia. Sasa hakimu baada ya kupata maelezo kutoka katika pande mbili, kwa maana ya Ishaq Shuaib kama mmiliki wa jogoo huyo, lakini pia majirani wawili ambao walitoka kusemea swala hilo ambalo lilionekana kwa kero kutokana na jogoo huyo kupiga kelele kwa muda wote, Hakimu Halima Wali alikubali ombi hilo Jumanne, lakini akamuonya kuzuia jogoo huyo kuzurura eneo hilo na kuwasumbua wakazi. Mmiliki huyo pia aliamriwa kuhakikisha anamchinja kuku huyo siku ya Ijumaa kama alivyoahidi au atakabiliwa na adhabu. Sasa swala hili limeleta gumzo na mjadala mkubwa sana katika mtandao wa kijamii kwamba kama hilo swala linawezekana, mbona kuna kuku wengi sana huko katika mazingira yetu ya kibongo wanapiga kelele, lakini ukiachana kuku kuna mifugo ya watu ambayo inazurura zurura. Kumbe inawezekana hata kuku tu mwenyewe ukampeleka mahakamani ukamshtaki, au sio? Lakini pia unaweza kupeleka mfugo kwa maana ya ng'ombe au mbuzi ukaushtaki kutokana na kuharibu mazingira, tofauti na kumpeleka mmiliki wake. Kama ambavyo tumeshuhudia majuzi hapa, kondoo mmoja amehukumiwa kufungwa miaka 3 gerezani kutokana na namna ambavyo aliweza kumwadhibu mwanamama kutoka nchini Ghana kwa kumpiga vichwa vya mbavu. Sasa kama kondoo aliweza kuadhibiwa kwa kufungwa kifungo cha miaka 3 jela, lakini pia akaadhibiwa kwamba akitoka tu jela anatakiwa kuliwa na familia ya muhusika, kwa maana ya mtu ambaye amepata kadhia hiyo. Sasa nimesema nikusogezee hii kwa sababu imekuwa viral sana kutokana na story yenyewe, nikasema ngoja ni share na wewe mwana Mwendokasi TV ili uweze kutoa maoni yako, lakini pia kutoa mtizamo wako. Na mimi nakuruhusu kufanya hivyo kwenye comment section hapo ili kujipa nafasi ya wewe kutoa mtizamo wako, lakini kusii tu kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kujipa nafasi ya kupata updates on time kwenye device yako. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm out.